Good morning for all. So this game also, like JKT, is a strong game. Is another games of cup. That's not a game of championship. So we will do everything to win this game and take 3 points.
Sawa. Maswali kwa mwalimu? Karibu.
Coach, good morning. Yanga fans were disappointed about the results that Yanga fans were disappointed by the results that they got in their last game against JKT, and they would like to turn around by the tomorrow's game against the KMC. How far have you prepared yourself and your team mentally to make sure that Yanga fans won't be disappointed once again?
So if the fans are not happy, also us, we are not happy. We really want to win the last game. Also for me, that's my first game with Young African. So when one coach arrived in new club with another team, he really want to win his first game. But we draw. So I am sorry, I am agree with the fans. They are reason, because we are a big club, big team, and the fans want to win all the game. But believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. So for tomorrow, we will do everything to win this game, because we really need 3 points.
Okay. Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, when these so-called big teams play against mid-table teams, the mid-table teams really prefer to use a low block defensive method. And we saw that you rarely create big chances in the last game. You're going to face the team that maybe they'll come with that defensive style. How do you prepare to face them so as to get the results in tomorrow's match?
That's very difficult to play against a team who they play with one block team very, very back. The JKT, they play 80%, 90% like that. And they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goals. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game, we are not lucky. We have many chances to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But this not will be happened two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. And now we look about KMC for tomorrow, and we will do, I repeat, we will do everything to win this game. And we agree with the, again, we agree with the fans. They are not happy, but I repeat again, also us, we are not happy, because we really want to win all the games. That's like that football. I want to send them one message. So we fight, we work very hard, and we will do everything for them, for the president of the club also. The player know what they have to do tomorrow and also in the future. If we are here to win titles, we are not here to joke. So they are not much to be worried, because only one game draw. We have got many, many games to play against. So everything is possible. It's not late. We have time, but also we must to do everything to win all the games. We try to do that, to give a very good enjoy for the fans, because they are with us, but we also we are with them.
Okay, thank you, coach. So now we can change with the captain. Now.
Asalamu alaikum.
Salam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na
Sauti kidogo.
Mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti, sauti.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumeandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3. Wapinzani wetu nadhani kila kitu kaenda sawa kupata pointi 3.
Sawa. Maswali kwa nahodha?
Kapteni, kwa kilichotokea katika mchezo uliopita, tumemsikia kocha amezungumza pia kwa upande wa benchi lao la ufundi na namna alivyopokea matokeo. Kwenu ninyi kuelekea kwenye mchezo huu, mmejipangaje hasa? Moja, haikuathiri, lakini mbili, comeback yenu inaweza ikawa vipi hasa?
Na kwa tumedraw mchezo lakini kupata pointi 1. Sisi imetuasiri kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, za wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi 3 kesho.
Sawa. Swali la pili kwa nahodha.
Asalamu alaykum.
Salamu sana.
Kwa mara kadhaa hivi nyie vilabu vikubwa mkienda kucheza na timu ambazo ni vilabu vya daraja la kati, waga mnaonyesha sana kukamia mechi au kuitaka mechi. Nyie kama wachezaji mmejipangaje na hilo kuhakikisha kesho mnapata alama tatu dhidi yao?
Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia kajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si ati pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kudhibiti. Na watu si wafunga bati hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi 3. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo.
Sawa. Swali la mwisho kwa nahodha.
Naam.
Ndani ya msimu huu kwenye timu yenu kumekuwa kuna mabadiliko ya walimu, kwa maana huu ni mwalimu wa tatu sasa ambaye mko naye.
Ndio.
Pengine mabadiliko ya walimu kama hivi yanaweza kawa na athari yoyote hasi kwa upande wenu kwenye mbio zenu za ubingwa wa ligi kuu, lakini pia maisha ya kocha mpya amewaongoza kwenye mechi inayokuja mpaka hivi sasa, anakwenda kwenye mechi ya pili sasa hivi, maisha yake yakoje ya wachezaji kambini, lakini pia anavyowajenga kiufundi, unaona kuna tofauti yoyote baina yake na makocha wengine
Lakini tuna kuelekea mchezo unaofuata. Swali kuelekea mchezo unaofuata.
kuelekea mchezo wa kesho? Yes, inaweza ikawa yani maisha yake kocha mpya inaweza ikawa kuna mabadiliko yoyote ya kimbinu ambayo mnayaona.
Kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu. Kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi, alafu nadhani vitu vingine vitaendelea mbele zaidi, lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 kesho.
Shukrani sana nahodha. Niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante sana.
Well, thank you and wish you all the best.
Yeah, thank you very much.
Naam.